Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa yuko tayari kusubiri uamuzi wa mahakama katika kesi ambayo iliwasilishwa na kiongozi wa NASA Raila Odinga kupinga ushindi wake. Uhuru ambaye alikuwa akihutubu katika hafla ya kumwapisha kiongozi gavana mpya wa Bomet Daktari Joyce Laboso, wito uliotolewa pia kwa aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto kujiunga na serikali baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha Bomet. Jeff Kirui alikuwa katika maeneo hayo na hii hapa taarifa yake.
I, Laboso Joyce Cherono, do swear.
Kaunti ya Bomet sasa ina gavana mpya mwanamke, Rais Uhuru Kenyatta akihudhuria kushuhudia kuapishwa kwa gavana Dr. Joyce Laboso.
Mheshimiwa gavana anayeondoka anampokeza bendera.
Na kwamba mmoja wa vinara wa upinzani alikuwepo kumkabidhi ala za uongozi gavana Laboso. Rais Kenyatta alitumia fursa kuwasilisha ujumbe kwa kinara mkuu wa NASA Raila Odinga.
I tell my brother anyway, it is his right to go to court na tunagojea maamuzi wa court. Lakini jameni, angekuwa muungwana kama principal wake hapa anaitwa Isaac Ruto, ndio Kenya iweze isonge mbele. Lakini afuate haki yake kwa sababu ni haki yake. Sisi hatuna shida ya kugojea, tutagojea.
Gavana Joyce Laboso akiahidi kutimiza ahadi zake kwa wakazi wa Bomet.
I feel obligated to first seek a thorough audit of our government so that we can establish the financial state of this county. I shall also be asking for a staff audit to establish the numbers, the roles, the skills of the civil servants of Bomet County.
Na siasa zikifika tamati, gavana wa sasa Dr. Joyce Laboso wa kaunti ya Bomet ametoa wito kwa aliyekuwa gavana Isaac Ruto kuweza kushirikiana ili kuendeleza maendeleo katika kaunti hii.
We embrace you as our brothers and sisters. You are not our enemies. Our enemies are poverty, disease, unemployment, and corruption.
Wewe hutanipata mimi nikisumbuana na wewe. Wewe endelea na kazi kuanzia leo, songa mbele. Tuhakikishe wananchi wetu wanahudumiwa.
Na kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika. Viongozi waliohudhuria hafla wametoa wito kwa Isaac Ruto kuasi upinzani na kujiunga na chama tawala cha Jubilee.
Your Excellency, unajua Mheshimiwa Isaac wakati alikuja huko kwangu mambo ilikuwa imewaka, akaniombea kura. Sasa wacha niombee arudi nyumbani. Unajua hii watu ya kupoteza njia kidogo kidogo hii. Eh? Lakini arudi nyumbani.
Kwa sasa Gavana Laboso amesema atashirikiana na serikali kuu, hoja ya kwanza ikiwa kushirikiana kwa ujenzi wa bwawa la maji kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Bomet wanapata maji ya kutosha. Jeff Kirui, KTN leo kutoka kaunti ya Bomet.
Mwili wa marehemu Christabel Ouko.